Hello guys, karibu tena kwenye YouTube channel yangu, na leo ni siku nyingine tena nawaletea video nyingine ya jinsi ya kuoka kuku kwenye oven. Makinika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Kwa kwanza utamtayarisha kuku wako vizuri, then utamkata kata, then utamwekea viungo. Mimi viungo nilivyoviweka hapo nilivisaga kwenye blender. Kwa hiyo utaangalia njia ipi rahisi kwako. Na viungo nilivyoviweka kwenye huyu kuku ni ndimu, tangawizi, kitunguu saumu, pilipili manga, curry powder, soya sauce na chumvi. Nikaviweka kwenye blender, nikavisaga, ndo nikamiminia kwenye kuku wangu. Nikawaacha kuku wakae ndani ya masaa 2 wakolee viungo, ndo nikaanza process ya kuwaweka kwenye oven. Kitu cha pili nitachukua baking tray yangu kama unavyoona, oven nyingi zinakujaga na baking tray zake. Kwa hiyo ni baking tray ambayo inapatikana kwenye oven yangu, nitaipaka Prestige. Kama una Prestige unaweza kutumia Blue Band, alafu utaipakaza ili kuku waweze kuiva, yani kukaa vizuri, wasishike kwenye baking pan au baking tray. Alafu nitapanga kuku wangu kama hapo unavyoona, nitapanga kwenye tray nzima. Na pia kabla ya yote lazima uwe ume preheat oven yako au uwe umeiwasha oven na kuset moto. Nimetumia moto wa 200 na kwenye zile function mode nimetumia moto wa juu na wa chini, na nimeiweka tray yangu katikati, yani katikati ya moto wa juu na katikati ya moto wa chini, yani inalingana. Na kwenye muda utatumia lisali 1 mpaka lisali 1 na robo hivi, inategemea na kuku wako ni aina gani, kwa sababu mimi kuku wangu ni wa kienyeji, lakini sio kienyeji sana, ni kama kienyeji kizungu. Kwa hiyo sio kwamba ni kienyeji 100%. Kwa hiyo kama kuku wako ni wa kizungu inaweza ukabake kwa muda hata lisali 1. Alafu nitanyunyuzia hiyo sauce iliyobaki, lakini sio lazima, kama imebaki unaweza ukanyunyuzia, inakuwa sio mbaya. Pia tutaenda kuziweka kwenye oven. Hii ndo process ya mwisho. Tutaenda kuziweka kwenye oven, na kumbuka oven yetu tulikuwa tumeshaiwasha tayari. Kwa hiyo tutaweka kwenye oven kukaa ndani ya muda wa lisali 1 kama na robo hivi. Hapa unaona kuku wetu wanaanza kuiva kama hapo kwenye video unavyoona, na hapa wameshaiva tayari, japokuwa wangu kidogo ni kama walikauka kidogo. Na kama hapo unavyoona kwenye video ya mwisho, kuku wako tayari na walikuwa watamu sana sana sana. Na hatukuweka mafuta yoyote kwenye hawa kuku. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya diet au anapenda kula tu kiafya zaidi, ni kuku ambao tuna recommend wale. Yaani hana mafuta wala hajaingia kwenye mafuta, ni ameokwa moja kwa moja. Na unaweza ukamlia kwa chips, wali, kitu chochote ambacho wewe unapendelea kula. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa video hii. Naomba nikushukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe.